Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tunakutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy. Rayvanny bana, naona sasa hivi anaendelea kuonyesha kwamba ni msanii ambaye anaupiga mwingi kweli kweli. Rayvanny anaonyesha kwamba taratibu wataelewa tu wa Tanzania, na yeye naona mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wake. Ni baada ya kupiga show moja kubwa sana katika nchi ya Albania. Uwanja unaambiwa una watu zaidi ya 30,000. Kama kina Burna Boy wanapiga shows kubwa, lakini pia kwa engo ya mwamba yeye pia amejitahidi sana. Rayvanny watu zaidi ya 30,000 akiwaimbisha. Kiukweli watu wengi wameweza kumappreciate na kusema kwamba kweli mwamba unaopiga mwingi sana, unaopiga mwingi sana. Watu zaidi ya 30,000, show imejaa watu, amepiga show japokuwa hakuwa peke yake. Kulikuwa na watu wengine pia, lakini yeye pia kuonekana watu wana vibe wanaimba naye, kwake imekuwa ni furaha kubwa, imekuwa ni furaha kubwa sana. Mambo ni mengi kweli kweli, na ameweza kushare na sisi hiyo video kwenye page yake ya Instagram akionyesha akiwa na furaha kweli kweli, na watu wakiimba na yeye, watu wakienjoy muziki kutoka kwake. Ni jambo kubwa, ndio maana wanasema kwamba Rayvanny atakuja siku moja atuletee hata tuzo kubwa sana, atakuja atuletee tuzo kubwa sana hapa Tanzania, kwa sababu ni msanii ambaye anaonekana kuupiga mwingi kwelikweli, anafanya makubwa zaidi, hasa ngoma ile ya Tetema ambayo alifanyia ni ya Maluma, tunaweza kusema sasa hivi ni ya Maluma akiwa amemshirikisha Rayvanny, licha kuwa lakini mwanzilishi au mtunzi ile Tetema ni ya Rayvanny, Maluma akachukua akaita Mama Tetema, na ndo ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli, wazungu wanaipokea kwa ukubwa, na Rayvanny anaonyesha kwamba na mimi pia ipo siku nitakuja kuwa mkubwa zaidi ya huu wimbo ambavyo mmeupokea. Tuangalie kwanza video ambayo Rayvanny ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama tutakuangalia huyu hapa Madi akaja, Rayvanny akaja sema kwamba love you Tirana Albania, on God, ni uwanja wa watu 30,000, we did it globally. Tumefanya hiki kitu na kimeenda kwelikweli. Huyu hapa Juma Lokole akaja kusema kwamba kubwa sana hii, hongera sana. Lakini huyu hapa Mavoka akasema kwamba alafu mtu anatokea anasema why umefanya remix na Chui, nadhani wanajionea wenyewe. Congratulations brother, hongera sana. Madii akaja kusema kwamba Wakenya wakiona hii watasema wewe ni wa kwao, sio wa Mbeya. Hongera sana Chui, hongera sana, umeupiga mwingi. Huyu hapa Madii akasema baada ya kusema hivyo akasema kwamba bora wa Kenya kuliko wa Nigeria, watasema because he from Nigeria. Kweli kaka, yani maana hawachelewagi kujimilikisha vitu vizuri hawa watu. Asante sana Madii kwa kuwa moja kati ya watu wa kwanza kusapoti hicho kipaji. Lakini hapa Juma Jux akasema kwamba Chui, hongera sana mzee baba. Inos B akaweka emoji ya moto. Nakwambia ni mastaa wengi wamejitokeza kweli kweli hapa wakimpongeza mshikaji kwa sababu kaupiga mwingi sana, kaupiga mwingi mwingi mno. Lakini pia namuona Don Fumbwe akasema kwamba Vanny Boy, hongera sana. Congratulations to you brother. Romy Jones akasema kwamba Vanny Boy, big up sana mzee baba. Lakini pia kuna mwingine hapa anajiita Don Fumbwe, nimeshakwambia kuna gari, akasema kwamba wow, we love you so much man. Au hapa Jay Melody akanyosha mikono. Ni mastaa wengi kweli kweli wamejitokeza hapa kama wanavyosema wakimpongeza mwamba kwa kuweza kupiga mwingi kweli kweli. Watu wengi wamejitokeza wakimpongeza sana, wakimpongeza kweli kweli kwamba mshikaji unaopiga mwingi sana, unaopiga mwingi. Wewe sio kwamba Harmonize, jifunzeni hapa. Msanii mkubwa na mwenye mafanikio sio mpaka umtukane Diamond Platnumz. Mwenzio ana peace na aliyemsaidia na wala hajashuka, anadili kibao kukushinda wewe, ana shows kibao kukushinda wewe, ana nyimbo zilizotoboa kimataifa kukushinda wewe. Hivyo jifunze kufanya mziki wako pasipo na ugomvi wa namna yote ile. Jitahidi sana kupambana, ufanye kazi na sio majungu na maneno.
Wasema wewe Konde ni jeshi la mtu mmoja, tuliza kalio kwanza. Wasema kwamba tell them wache majungu. Wasema kwamba du, nakutakia mafanikio mengi zaidi mzee, kwenye kila ndoto zako ambazo unazipambania. Wasema kwamba umewapa watu swali gumu sana. RAYVANNY hongera sana mzee. Wasema I think wanaona jinsi ambavyo unaopiga mwingi kweli kweli. Wasema kwamba alafu huku Bongo kuna boya moja wa Kimakonde kavimba mwili mzima, anakaa kubishana na wanawake tu, badala wafanye kazi, wapambane kwenda mbali zaidi. Wasema bosi massive, hii ndo maana next level sasa hivi taratibu watatuelewa. Yani wewe unaopiga mwingi sana mzee baba, hongera sana, Mungu akulinde, umepambana kufika hapo. Nasema imba mziki baba, hao wazungu hawana mambo hayo, usipeleke ubongo huko. Wasema kwamba kuna media zinangoja wafanye wasanii wao wanaotaka ndio wasifie. Hongera sana Chui. Wasema kwamba wao my brother, umeua sana bonge la show. Wasema keep working hard to announce our country worldwide. You are the one and only who can rise our country in music. Sasa nione au nisikie pumba moja anamfananisha Chui na hicho Kimakonde, shenzi sana. Laana itamsumbua hadi arudi Mtwara, ndara zikiwa zimemwisha. Mjinga mkubwa. RAYVANNY hongera sana. Hongera sana kwelikweli kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hicho. Wewe ni mfano wa kuigwa sana tu. Wasi kwamba anaweka blue tick bei nafuu. Okay. Wasi kwamba Diamond Platnumz aheshimiwe, maana vijana wake wanafanya vizuri sana na wanaiwakilisha Tanzania, na vijana wa mfalme hata hawajulikani wanachokifanya kwa sasa. Mambo ni mengi kwelikweli na ni muda ni mchache. Mambo ni mengi, wanampongeza kwelikweli RAYVANNY kwa kitu ambacho amekifanya global, kimeenda viral kwelikweli. Mambo ni fire, mambo ni mengi. Bwana, mimi niseme mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake utakuwa umehakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa info na updates za kutosha kila siku ambazo sisi tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. Ciao.